Search me through and through, till my heart becomes a home for you.
Nataka tusimame juu tukaombee mnenaji ili akaweze kutunenea siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante, maana umetuwezesha kuwa na ibada nyingine ya pili. Tuandaa mioyo yetu Mfalme, ukaweze kutunenea, ukaweze kutuinua Mfalme, ukaponya mioyo yetu Bwana wa mbingu, wale hawana tumaini. Tunajua ya kwamba neno lako liko lina nguvu na kutupa amani na kuzidi kuendelea. Ni asante kwa sababu ya askofu wetu, umemwandaa vizuri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akamuongoza Baba, auwe kibali chako Bwana kiwe juu yake anaponena Mfalme. Ni asante maana umemwandaa ili tukaweze kumega mkate pamoja naye Mfalme. Ni asante hata wale wako nyumbani Bwana wanaosikiza neno lako Mfalme, likawafikie, likawatende mema. Maneno lako Bwana ni taa na ni nguvu yetu Mfalme. Tumkabidhi mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Tuunganishe mikono yetu tukaweza kumwalika askofu wetu ili akaweze kutunenea.
Amen. Amen. Praise Jesus. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Salimie, Bwana asifiwe. Popote ulipo nisalimie. Praise the Lord. Basi tuweza kukaa chini tupate neno la Bwana. Sema nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi. Ninafurahia upendo wa msalaba, sababu nimemwona akiwa Bwana mwema na Bwana mwaminifu, Mungu wa kweli. Amenilinda na ameniwezesha hata kufika mbele zake nimtukuze, sababu yeye ni Mungu. Nataka uende nami katika kitabu cha Mwanzo, in the book of Genesis chapter 26 verse 1, then tuende 12 and 13, na tutasikia Bwana Mungu ataka nini. Katika kitabu cha Mwanzo neno la Mungu lasema hivi. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 26 mstari hapo wa kwanza, then tukaweza kuendelea hapo kidogo na tusikie Mungu asema nini. Neno lasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Isaac, siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Afilisti huko Gerari. 12. Isaac akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. 16. Abimeleki akamwambia Isaac, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Hilo ni neno lake Bwana. Nataka tukaweza kushiriki na wewe, sababu Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kichwa ya ujumbe wangu nimeupatia uchukue hatua ya imani. Take a step of faith. Kuchukua hatua ya imani ndilo jambo linafaa nyakati zetu, nyakati hizi ambazo tunaishi.
Maana neno la Mungu linasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Ni vizuri kujua nyakati hizi ni imani tu itatufanya tuweze kusurvive ama kuendelea katika maisha. Si vile mtu anavyofikiria, si vile mtu anazo mali na utajiri, hata tutaishi kwa imani. Na nilipokuwa nikitafakari na nikaona ni vizuri kwanza, ili tuishi kwa imani, neno lasema katika kitabu cha Wahibrania 11 hapo mstari wa kwanza, neno la Mungu lasema neno kuhusu imani, na neno lasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo maana ya imani. Imani si kitu unaweza kulishika na kusimama nalo. Imani ni kuwa na hakika katika moyoni mwako ya mambo yatarajiayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana ya kwamba iko. Tunaposema tutaishi kwa imani, hatutaishi kwa sababu ya vile mambo yalivyo na vile watu wanavyosema na vile vitu zilivyo. Kusema kuishi kwa imani ni kuamua vile tu kulivyo, tutaishi, na kwa sababu yeye yu hai tutaishi. Kwa hivyo ni vizuri kujua neno linasema, na bila imani, hapo chini mstari wa 6 neno nasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Imani ndiyo inatusaidia na inatuelekeza katika njia za Mungu. Na katika imani hapo ndipo tunajua, na kwa imani tunajua Mungu yuko. Na katika safari ya mwendo hakika tunajua Mungu yuko, maana yeye hujidhihirisha katika maishani mwetu. Si kujidhihirisha tu, yeye mwenyewe anatenda, na mambo yale yote yatawezekana kwa sababu ya imani. Kwa hivyo imani yako ndiyo itakayekusaidia kuishi. Imani yako ndiyo itakayekuwezesha kuishi nyakati ambazo tunaishi. Tunaishi nyakati za mwisho kama Biblia inavyosema, na mambo ya ni kwa imani. Mambo yaweza kuwa mazito, dunia yaweza kubadilika, na tumeona mambo ikibadilika. Watu wanajiwekea hazina na vitu nyingi za kila namna, lakini hiyo yote tunaona ikifilisika. Tunaona watu wakitegemea mali zao na nguvu zao na uwezo wao, lakini katika hali ya mambo hayo yote haiwezi kumsaidia. Kile tu kiaweza kumsaidia ni katika imani Katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Na usiishi ukitarajia akili zako. Usiwe na jambo lolote umeliinua ati hii ndio itakayonisaidia katika kuishi. Lakini ni vizuri kuwa na imani. Imani katika maishani mwako, hiyo ndio itakayekuwezesha na hiyo ndio itakayekusaidia, na hiyo imani ndiyo itakayofanya wewe ufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Twasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Neno la Mungu lasema kukawa na njaa wakati wa njaa, wakati wa Isaka. Na hii siyo njaa ya kwanza, kulikuwa na ingine wakati wa Ibrahimu, na ikawa kali, na kizazi kiliyekuweko kikapambana na kikang'eng'ana mpaka kikafaulu na watu wakasurvive. Wakati wa Isaka ndiyo ikatokea njaa, ndivyo neno la Mungu lasema. Sina na wakati wa kwenda nyuma, lakini nataka uone, na kukawa na njaa ingine kama ilikuweko wakati wa Ibrahimu na ikawa wakati wa Isaka. Neno la Mungu lasema vizuri, njaa hiyo ikawa ni kali mpaka Isaka akatoka mahali alikuwa na akaenda mpaka kwa mfalme Abimeleki, mfalme wa Filisti. Na alipofika na njaa ikazidi na mambo haikuwa vile. Ninapotazama na ninapoangalia wakati wa njaa, wakati wa njaa hakukuwangi na kicheko. Wakati wa njaa mambo haiendangi kama vile ilikuwa imepangwa. Na njaa si kitu watu wapenda, ni jambo lapata watu katika safarini, kama vile tulivyo wapendwa, wakati wetu tumepatwa na jambo ambalo halieleweki. Janga limetupata, janga limetupata, pandemic hii ya coronavirus ndiyo sasa inaongea, imeleta mambo mengi dunia mzima, imeleta mambo mengi katika Kenya yetu, imeleta mambo mengi katika maishani mwako. Kulikuweko na jambo lingine kama hivi, pandemic kama hii ilikuweko, iliwasumbua, waling'ang'ana na wakashinda. Jinsi ilivyo sasa kwetu, imetupata wana Kenya, imetupata washirika wa Full Gospel wa Kristo wote. Hatujui, hatuelewi, lakini sikiliza, nina neno lako kabla nimalizie. Wakati wa Isaka janga kama hili likatokea, na wakajua na kaelewa kuishi ni kwa sababu ya imani. Hatutaishi kama vile tulikuwa tunaishi. Yaweza kuwa mpendwa, imani yako ilikuwa imetingika, ulikuwa na mali, ulikuwa unayatarajia, ulikuwa umejiwekea mpaka zile watu wanasema za usiku ule mbaya. Ndio, na hiyo ni vizuri, Sitatetemeka, hakuna lingine. Akasema nitapanda katika jina la Yesu. Akatafuta mbegu na akaenda na akapanda. Neno la Mungu linasema, nataka uone janga lile lilikuweko na wakati huo, and in that time vile mambo ilikuwa si vile unaweza kufikiria. Mambo yalikuwa mazito. Ukiona njaa limeandikika katika Biblia, njaa si mchezo. Katika Biblia, wakati wa njaa watu walikuwa wanakula vichwa vya punda, donkeys. Si hivyo tu, wakati wa njaa wanawake walizungumzana na wakakubaliana, tutakula watoto. Njaa si wakati rahisi, na wale wana survive ni wale wanaamini na wana imani kuna Mungu. Even this janza, wale watakao survive wapendwa, ni wale wanajua kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanayejua kuna Mungu aweza kukulinda usiku na mchana. Anayejua kuna Mungu aweza kukubadilisha katika jina la Yesu, maana yeye ni Mungu. Isaka, neno la Mungu linasema akapanda wakati ule, and in the same year, mwaka huo huo huo, huyu mtu wa Mungu mwenye imani alivuna mara 100. Bwana asifiwe sana. Hakulia, hakukaa pale. Wacha kukaa hapo ukilialia, wacha kulia, nilisimamishwa kazi, nilifutwa, hakuna biashara, hakuna dini. Hapana, katika imani, chukua imani yako na utampendeza Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Wacha kulia. Isaka hakulia tena, alienda na akapanda na akavuna mara 100. Neno linasema, wewe, nashukuru Mungu maana Mungu hakumwachilia. Anasema, Mungu anasema akabarikiwa, Bwana akambariki, na mtu huyo huyo tu katika wakati wa njaa akanawiri, akabarikiwa, akanawiri. Wakati watu wengine wanalia, wengine wanabarikiwa. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati watu wengine wanaimba wimbo wa njaa, wanaimba wimbo wa corona, wanaimba wimbo this COVID-19 sijui itatupeleka wapi. Ni wewe, tuliachana na hiyo sisi. Praise the Lord. Sisi katika imani tumeamua kusonga mbele katika jina la Yesu. Kesho ni Jumatatu, amka mapema, mwambie Bwana kuna jambo nataka unitendee, na yeye ni mwaminifu. Usilie, lile unalolikusudia Jehova ataingilia kati. Lile ambalo unalipanga kulifanya, Jehova ni pamoja na wewe. Isaka akanawiri, akabarikiwa, akanawiri, akaongezekea, akabarikiwa, akaishi mtu mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hapo chini mstari wa 16 neno linasema katika Genesis 26 verse 16, neno linasema Abimeleki mfalme wa Filisti akamwambia Isaac, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Praise the Lord. Wacha nikwambie, ukichukua imani na uanze kuifanyisha kazi, wale walikuwa wanakuona kama unafilisika, kama wewe huwezi, watafika kiwango na watasema wewe umebarikiwa. Abimeleki akajitokeza na akamkuta Isaac, akamwambia hama kwetu, hama kwetu. Kama watu hawajapata chuki kwa ajili ya maisha.
Bwana asifiwe sana. Fanya jambo. Watu wakiimba wimbo wa kushindwa, watu wakiimba wimbo wa kufilisika, usiimbe wimbo huo, anza kuimba wimbo, kuna Mungu mbinguni, Mungu aweza yote, katika jina la Yesu. Kuna Mungu anaweza yote, maana yeye habadiliki. Neno la Mungu linasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye habadiliki, hawezi kubadilishwa na COVID-19, hawezi kubadilishwa na corona, hawezi kubadilishwa na jua kali, hawezi kubadilishwa na mambo yale. Yeye ni Mungu, yeye ndiye Mungu aliumba, yeye hakuumbwa. Yeye ndiye Mungu aliye na mwisho na ameshika, aliye na mwanzo na ameshika mwisho wetu. Tu mikononi mwake Bwana. Hatutakufa, hatutaangamia, lakini tutanawiri. Bwana asifiwe sana. Hata kukiwa vile kulivyo, utanawiri. Kukiwa vile kulivyo, tutanawiri. Mpendo wa rafiki yangu, ndugu mpendo, lililoko ni ya kwamba take a step of faith, chukua hatua ya imani. Wacha kukaa hivyo, wacha kulia wengine wakilia. Simama mtu anayejua Mungu, pendeza Mungu katika imani. Unapompendeza Mungu, Mungu akipendezwa na wewe atakubariki. Akambariki Isaac. Isaac alichukua imani, akachukua mbegu, akasema nitazipanda katika jina la Jehova Mungu, Mungu awezaye yote. Najua nitavuna, hata kama kuna jua, hata kama kuna njaa, hata kama kuna nini, nitavuna katika jina la Yesu. Alasiri ya leo nakutangazia kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Ninakutangazia kubarikiwa kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza utanawiri katika jina la Yesu. Utanawiri katika jina la Yesu. Kile kinahitajika, chukua hatua ya imani. Tafuta mbegu za kupanda, enda ukapande, usilale tena, amka. Mungu ni tayari na baraka zake si kwa sababu ya majira. Yeye ni Mungu habadiliki, katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, naleta mpendwa huyu mbele zako, huyu mzee na huyu mama, huyu kijana na huyu msichana, na hata watoto wadogo. Hawa ni wako, unawapenda, unawajua kwa majina yao. Majira tuliyo nayo saa hii unajua, linalopita Mungu ajua. Naomba uliharakisha lipite katika jina la Yesu. Janga hii ipite, njaa hii ipite, COVID-19 ipite katika jina la Yesu. Sisi ni wako na wewe Mungu ni wetu. Tunakushukuru, tunakuabudu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. God bless you. Shalom.